Mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Radio Lindi FM, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na nina furaha kubwa sana kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri kinachohusu mambo ya wanawake. Na kila wakati napenda kusema ni kipindi kinachohusu mambo ya wanawake, lakini kwa kweli kwa vile mwanamke anagusa jamii nzima, ni kipindi kinachogusa jamii nzima. Kwa hiyo kila mmoja ambaye atasikiliza kipindi hiki atabarikiwa. Kwa hiyo nakusihi sana usitoke mbele ya TV yako, tuendelee pamoja, utapata baraka yako. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi hiki na wakati huu ambao Mungu ametupa kuwa pamoja. Karibu sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Radio Lindi FM. Mimi naitwa Mama Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja kutoka kanisa la EAGT Jesus Village, karibu kabisa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini leo nina furaha sana kwa sababu leo tunakuwa na kipindi kizuri na mbele yetu tumekuja na mtaalamu wa kipindi chetu ambacho tutaendelea nacho leo. Tutakuwa na kipindi cha umuhimu wa mwanamke kuweka akiba na kuwekeza. Umuhimu wa mwanamke kuweka akiba na kuwekeza. Tumekuja na mtaalamu ambaye amebobea masuala ya kuweka akiba na kuwekeza, na naomba nimpe nafasi aweze kukusalimia mpendwa mtazamaji na kujitambulisha kwako. Karibu umsalimie mpendwa mtazamaji wetu na ujitambulishe kwao. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji. Kwa jina naitwa Banzo Brown Shimwela. Mimi ni meneja wa uwekezaji na mshauri wa uwekezaji kwa watu mbalimbali. Nimekuwa nikitumika katika taasisi za kibenki, lakini sasa hivi nimejiajiri, nafanya mwenyewe hiyo shughuli na nimesajiliwa na BOT. Nipo hapa pamoja na mtumishi wa Mungu ili tuweze kupeana ufahamu namna bora ya kuweka akiba na kuwekeza ili kuweza kuondokana na umaskini na kujikwamua kiuchumi. Asanteni sana.
Basi kwa kuwa tutataka tuanze na utaratibu wa kipindi chetu, tuanze na utangulizi katika kipindi chetu. Naomba tujiweke mbele za Mungu, tuombe ili Mungu awe msaada kwetu kupitia Roho wake Mtakatifu. Basi tuombe. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wema na uaminifu wako kwetu. Asante Mungu kwa ajili ya neema hii kubwa ambapo leo umetuwezesha tena kukusanyika kwa njia hii ya TV ya Sibuka ili tuweze kushiriki maneno yatakayotupa faida katika maisha haya ya sasa na baadaye tuurithi uzima wa milele. Uwe katikati yetu Mungu kupitia Roho wako Mtakatifu, utusaidie. Sisi tuko tayari kufundishwa na wewe, kwa kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu wetu utufundishaye ili tupate faida. Ninakusihi tena Mungu utufundishe wakati huu tupate faida. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Kama nilivyosema, tuko na mtaalamu aliyebobea katika mambo ya kuwekeza na kuweka akiba. Lakini yamkini kwa upande wetu tunataka tuwe na utangulizi katika somo hili kabla hatujampa nafasi nzuri ya kutueleza hayo mambo yanayohusu kuweka akiba na kuwekeza. Kwa hiyo karibu sana Mama Shimwela.
Asante sana.
Na tunaamini kabisa kwamba Mungu atakutumia kutusaidia kutupa ufahamu ili tuweze kujua mambo ya kuweka akiba na kuwekeza.
Amen.
Na nataka nikutambulishe mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Lindi FM kwamba somo letu hasa litakuwa ni umuhimu wa mwanamke kuweka akiba na kuwekeza. Umuhimu wa mwanamke kuweka akiba na kuwekeza. Na kama nilivyokuambia tangu mwanzo kwamba tunaongea habari ya kipindi cha wanawake, lakini habari ya kuweka akiba na kuwekeza kwa kweli haimuhusu mwanamke peke yake, inahusu mwanaume na mwanamke, na ndio maana nikasema usitoke mbele ya TV yako kwa sababu lazima utapata faida katika kipindi hiki. Jambo la kwanza kabisa, tunaongea habari ya kuweka akiba na kuwekeza, lakini nataka kuongea sana na wanawake. Kwa hiyo nataka tujue nafasi ya mwanamke katika jamii. Ukiijua nafasi ya mwanamke katika jamii, utajua umuhimu wa kuweka akiba. Unajua kwa nini nataka nieleze nafasi ya mwanamke katika jamii? Kuna wanawake wengine ambao wamejitoa kabisa katika nafasi zao katika jamii, na wao wamejifanya ni watu tu wa kubebwa, ni watu tu ambao hawajiwezi, kwa sababu wanawake wanakiri wengine udhaifu wao. Utasikia sisi ni dhaifu, au mimi sina akili. Wanawake wengine wanadiriki kusema sina akili, au mimi sina faida, au mimi kazi yangu. Wengine wanasema tu mimi kazi yangu ni kuwa mke tu wa mtu. Lakini kumbe mwanamke unayo nafasi katika jamii ambayo jamii inakudai na Mungu atakudai kwamba lazima uonyeshe hiyo nafasi yako. Kwa hiyo swala la kuweka akiba linakuhusu wewe kama mwanamke. Unajua mwanamke yoyote ambaye ana akili timamu na mwanamke yoyote mwenye hekima, yule anaweza kufanya mambo yakawa mapya hata katika familia yake, mambo yakawa mapya hata katika ndoa yake. Lakini napenda tutembee katika maandiko ili mpaka tumpate mwanamke katika nafasi yake, ili wakati tunaongea habari ya kuweka akiba awe anajua kwamba ninahusika moja kwa moja. Unajua kuna wanawake wengine anajiona yeye hahusiki, alafu anasema anayehusika ni mume wake, wakati na yeye anahusika, lakini anapenda kusema ya anahusika baba au mume wangu au mister. Yeye anajitoa katika kuhusika. Lakini ni vizuri tutakapopita katika maandiko fulani fulani hapa tujue jinsi ambavyo mwanamke anahusika. Hebu tusome katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari ule wa 7. Tuangalie kitabu chetu cha Mwanzo, Biblia, katika Biblia sura ya 2 mstari wa 7. Nitasoma pale neno la Mungu. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mungu alimfanya mtu, akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hebu tuangalie huyo mtu baada ya kuumbwa akapelekwa wapi? Tunaenda mstari wa 15, hiyo hiyo sura ya 2 kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Halafu mstari wa 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo tunaona mstari wa 15 pale, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa hiyo tunaona Mungu alivyomfanya mtu akampulizia pumzi hai, halafu akamchukua akamweka bustani ya Edeni. Kule kwenye bustani ya Edeni akamwambia kazi yake ni kuilima bustani na kuitunza. Unajua watu wengi sana huwa wanafikiri kwamba katika bustani ya Edeni watu walikuwa wamekaa tu wanakula mapera kule, wanakula michikichi, wanakula mazabibu, wanakula maembe, hawafanyi chochote. Lakini kumbe kwenye bustani ya Edeni kulikuwa na kazi ya kuilima bustani na kuitunza. Amepewa huyo mtu. Na huyo mtu sasa alikuwa ni nani? Ili tujue kwamba huyo mtu alikuwa ni nani, tusome mstari wa Mwanzo, wa kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ukisoma pale mstari wa 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Kumbe Mungu anatuonyesha kabisa kwamba yule mtu wa kwanza aliyemuweka alikuwa ni Adamu, ambaye alimwambia ailime bustani na kuitunza, ndio majukumu aliyokuwa ameyapewa. Halafu akasema si vema mtu huyo awe peke yake. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu kwa mara ya kwanza anajikosoa pale. Maana ukisoma kitabu cha Mwanzo kila kitu alichokifanya anasema ni vema, kila kitu alichofanya ni vema. Lakini hapa akasema si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, na huyo msaidizi ni mwanamke. Kwa hiyo tunamsoma katika neno la Mungu kwamba mwanamke yeye ni msaidizi. Anasaidia nini? Majukumu ya mwanaume. Majukumu gani? Kuilima na kuitunza bustani. Kwa hiyo ni lazima mwanamke ujielewe sasa kwamba kumbe mimi ni msaidizi. Msaidizi wa nani? Wa mwanaume. Kufanya nini? Majukumu ya mwanaume. Majukumu gani?
Kuilima na kuitunza bustani. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo mwanamke amepewa majukumu ya kufanya kama mwanamke ama kuagizwa na Mungu. Na kwanza Mungu haongei na huyu mwanamke mpaka amekosea katika ile bustani. Hata alipokosea bado anaongea na Adamu, anamuuliza uko wapi? Anasema niko huku. Anaongea na Adamu. Kwa hiyo mwanamke ana majukumu ya kusaidia mwanaume kufanyaje? Kuilima na kuitunza bustani. Lakini tukiangalia tena kile kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 19, akamwambia Adamu ambaye ni mwanaume, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, na michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo tunaona Mungu anazidi kusisitiza majukumu ya kufanya kazi ameyaacha kwa mwanaume, lakini mwanamke anaingia pale kama msaidizi. Anaingia pale kama msaidizi. Kwa hiyo leo tutaongea habari ya mwanamke kuweka akiba kama msaidizi, na ni mtu ambaye anamsaidia mwingine. Na je, huyu msaidizi ni nani? Msaidizi ni yule mtu anayemsaidia mwingine au anayemtegemeza mwingine afanye kwa uhakika na ufanisi mkubwa lile jambo analokusudia kufanya. Kwa hiyo kazi ya mwanamke ni kutegemeza mwingine afanye kwa uhakika na kwa ufanisi lile jambo ambalo anakusudiwa kufanya ama lile jambo ambalo linampasa kufanya. Kwa sababu hiyo basi, tunapomwona mwanamke tunaona ili mwanamke akae katika nafasi yake ya usaidizi vizuri, ni lazima huyu mwanamke awe na hekima. Unajua, hekima itamuongoza huyu msaidizi kujua kitu cha kufanya na kitu ambacho hatakiwi kufanya. Kwa hiyo ni lazima awe ni mtu mwenye hekima. Hebu tusome katika neno la Mungu kitabu kile cha Mithali sura ile ya 14 mstari wa kwanza pale. Tutaona jinsi ambavyo huyu mwanamke anatakiwa awe na hekima ili aweze kufanya usaidizi wake vizuri. Kitabu cha Mithali 14:1. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo huyu mwanamke ili afanye kazi yake ya usaidizi kwa ufanisi, ni lazima awe ni mtu mwenye hekima. Mtu mwenye hekima atajua kitu cha kufanya. Mtu mwenye hekima atajua ni nini afanye, ni nini asifanye. Mtu mwenye hekima atajua ni muda gani afanye na namna gani afanye. Kwa hiyo ni lazima huyu mwanamke awe mwenye hekima. Kwa hiyo mojawapo ya hekima ya mwanamke ni kuweka akiba. Mojawapo ya hekima ya mwanamke ni kuweka akiba. Maana yake siku ya uhitaji, siku ya shida, siku ambapo panatakiwa kitu kifanyike, basi huyu mwanamke ataionyesha hekima yake kwa njia ya kuwa na akiba. Unajua, wanawake wa zamani ambao ni wazazi wetu walikuwa ni wanawake wenye hekima, lakini vipimo vyao vya hekima, kimojawapo ambacho walikuwa wanapimwa nacho ni kule kuweka akiba. Utakuta mwanamke mwenye hekima ana akiba ya kuni, mwanamke mwenye hekima ana akiba ya chakula, mwanamke mwenye hekima ana akiba ya maji, mwanamke mwenye hekima ana akiba ya kitu ambacho kitatakiwa wakati wa uhitaji. Kwa hiyo inapofika uhitaji fulani, hekima ya mwanamke inajulikana kulingana na akiba aliyoiweka. Kwa hiyo jambo mojawapo litakalotuonyesha kwamba huyu mwanamke ana hekima ni pale ambapo ana akiba saa ya uhitaji. Ugeni wa ghafla ukija, unakuta mwanamke mwenye hekima anayo akiba hata ya mboga, kuku, ana kuku wake amemweka akiba, ana kambuzi kake ameweka akiba, ana tukuni twake ameweka akiba. Tunataka tuzungumze hekima tu na akiba tu ya kawaida ya mwanamke wa kawaida. Na sasa mwanamke mpumbavu ni yule ambaye hatakuwa hata na akiba, akipatwa mgeni hana kitu chochote cha kufanya, likija hitaji la ghafla hana kitu chochote ambacho anaweza kufanya. Kwa hiyo Akiba yake huyo mwanamke itatatua tatizo fulani, itafanikisha jambo lililoshindikana. Kwa hiyo tunawaona tangu wanawake wa nyuma kule, tunajifunza kwa mama zetu, tunajifunza kwa bibi zetu, walikuwa na akiba. Mimi nilikuwa naona hata nilipokuwa binti mdogo, namuona mamangu akiweka akiba kule nyumbani kwetu. Kuna nyumba wanaweka madari, wanatengeneza dari, wanatengeneza dari, anatengeneza dari ya kwanza ndogo, halafu kunakuwa na dari kubwa kabisa kule juu. Kwa hiyo ana akiba pale. Utakuta hapa kwenye dari moja ana akiba ya ndizi, maparachichi, unakuta hapo hapo kwenye dari ana akiba ya maziwa kidogo. Akipatwa na mgeni anachukua akiba yake, au baba akija anachukua pale kwenye akiba anatoa. Lakini mwanamke mpumbavu ni yule ambaye atakutwa hana hata akiba, na kwa sababu hana akiba amekuwa mpumbavu, anakuwa ni mtu wa kuaibika, anakuwa ni mtu ambaye sio wa kusifika tena. Tunaona ni mtu ambaye atakosa hiyo sifa ya kusifiwa kwa sababu amekosa kuweka akiba. Lakini kwa kuwa sisi ni wanawake wa Kikristo na tunataka tuwe na tabia kama za wanawake wengine wa Kikristo ambao tunajifunza kwao, wameandikwa katika neno la Mungu. Hebu tuangalie mifano ya wanawake wengine katika Biblia ambayo waliweka akiba. Tunaangalia hapa mwanamke Abigaili. Tunamwona hapa mwanamke Abigaili katika kile kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 25 mstari wa 14 mpaka wa 18, nitasoma pale. Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali akisema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao. Tulipokuwa mavueni, watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakavyotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200, akavipakia vitu hivi juu ya punda. Huu mstari wa 18 unatuonyesha kwamba huyu Abigaili alikuwa na akiba ambayo imemsaidia wakati wa dharura. Unajua familia yake ilitakiwa kupigwa kabisa, kuuawa kabisa na Mfalme Daudi. Lakini Abigaili alikuwa na akiba, ana vishada. Anasema hapa vishada vingapi? Anasema hapa ana vishada vingapi vya zabibu, ana mikate 200, aha, ana viriba viwili vya divai, ana kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Tunaona hizi ni akiba za mwanamke mwenye hekima. Anaweka akiba, anayo akiba, ikitokea hatari ana akiba. Si ndio mtaalamu?
Kabisa kabisa.
Ikitokea hatari sana akiba, anaenda kuchukua pale alipoweka, anakimbia.
Kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
Ni kwa sababu ameweka akiba. Sasa hebu tufikiri Abigaili angekuwa hana akiba, ilikuwa ni hatari. Na ndio hata sasa tunajifunza kuna wanawake wengine hawana akiba, hawaweki akiba. Mtoto anapata homa ghafla usiku, hajiwezi kwa chochote, hana akiba hata kidogo. Anapata msiba, anapata shida fulani, hana akiba kabisa. Na sasa anaanza, badala ya kumpeleka mtoto hospitali, anaanza kupiga simu za kukopa hela, anaanza kupiga simu za kuomba msaada. Na wengine inafika mahali anaweza kumpoteza hata mtoto au kitu chochote ambacho kimetokea. Ni nini kinapelekea? Hana akiba. Kwa hiyo akiba kwa mwanamke ni muhimu sana. Kuwa na kaakiba kako umekaweka mahali fulani, inatokea tatizo una kaakiba, inatokea chochote kile una kaakiba kale katakusaidia. Lakini wanawake wengi hawapendi kuweka akiba, wanatumia kila kitu wanachopata.
Wanakula kila kitu wanachopata, wanahesabu leo ndio leo, kesho ndio kesho. Sasa inapofika kesho ndio kesho, mambo yanakuwa sio mambo. Kwa tunamwona huyu hapa alikuwa na akiba hata inapotokea hatari. Na nafikiri mtaalamu wetu, unaona neno la Mungu linavyoenda na utaalamu unavyoenda. Kumbe ni mambo ambayo Mungu ametukusudia kabisa tujifunze. Lakini pia tuangalie mwanamke mwingine ambaye naye aliweka akiba. Tunaona pale katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari wa 10 na wa 16. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 16. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Tunaona huyu pia ni mjane wa Sarepta. Unajua hata Mungu akamwambia Eliya, akasema nimemwagiza mjane wa Sarepta akutunze. Kwa nini Mungu amemchagua huyu mjane wa Sarepta? Anamwona ni mwanamke mwenye hekima ambaye ana akiba. Asingekuwa na akiba hii ya konzi ya unga, basi Mungu asingeweza kumsaidia huyu mwanamke wala kumlisha huyu Eliya. Kwa hiyo tunaona akiba ya huyu mwanamke imesababisha muujiza mkubwa sana. Pipa la unga halikupungua mpaka njaa ilipoisha. Kwa hiyo tunaona kuweka akiba kunasababisha muujiza. Ukiwa na akiba unasababisha muujiza, unarudisha uhai, kama tuliposoma huyo mambo ya Abigaili. Tunaona kuweka akiba kumesababisha muujiza wa kuokoa familia yake, na huyu mama kumesababisha muujiza wakapona, hata hawakufa na njaa. Kwa hiyo mtu mwenye kuweka akiba, mwanamke mwenye kuweka akiba ni yule mwanamke mwenye hekima, na akiba yake itamrudishia uhai, akiba yake itampa muujiza, akiba yake itamuinua na kumletea mafanikio mengi, kwa sababu amekuwa ni mwanamke wa akiba. Kwa hiyo tunaenda kuangalia tena mfano mwingine wa mwanamke katika Biblia ambaye naye tutajifunza vitu hapa. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7 pale tutasoma. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Unaona, anamuuliza una kitu gani? Manake una akiba gani nyumbani? Unajua wakati mwingine wanawake tunapitwa na miujiza kwa sababu hatuna akiba yoyote nyumbani, hatuna kitu chochote cha kuanzia hata muujiza. Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. Unaona, anasema sina kitu nyumbani. Kama ilivyo sasa, kuna wanawake wengi wanasema sina kitu nyumbani. Akasema sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo hivyo vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo iliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Tunaona hapa jinsi ambavyo huyu mwanamke amepata muujiza kwa kuwa na chupa tu, angalau chupa ya mafuta, lakini anasema sina kitu nyumbani. Kwa hiyo kuwa na akiba. Kwa mfano kama huyu mama alikuwa na akiba ya chupa ya mafuta, ilitenda miujiza mikubwa sana. Kwa hiyo katika hapa mfano huu tunajifunza pia. Huyu mwanamke alikuwa na mume wake, Biblia inasema alikuwa ni miongoni mwa wana wa manabii. Lakini mume wake alipokufa, huyu mama akaachwa hana kitu chochote. Mpaka yule mume wake ujua alikuwa anadaiwa. Kwa hiyo ina maana hao watu maisha yao yalikuwa ni maisha magumu, kwamba mume ili waishi ni lazima mume aende kukopa halafu ndio waishi. Lakini mume alipokufa akamwacha na watoto na lile deni. Biblia inatuambia hapa wale wanaomuia wakaja wakasema, basi utabidi utupe watoto wako waingie utumwani. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba huyu mwanamke naye alikuwa hajishughulishi na kitu chochote. Ni mwanamke ambaye alitegemea tu mume wake, alitegemea tu kuolewa, amekaa pale. Sasa alipofiwa hana kitu chochote cha akiba wala hana kitu chochote cha kufanya, na ndivyo ilivyo mpaka hata sasa. Kuna wanawake ambao wakiolewa wanasahau kabisa kwamba yeye ni msaidizi wa mume wake. Msaidizi ni mtu ambaye mnafanya naye kazi zinazofanana, unamsaidia mahali palipopungua, unaziba mapengo yale ambayo ameshindwa kuyaziba. Unafanya kwa nafasi yako na yeye anafanya kwa nafasi yake, lakini wewe ukiwa katika nafasi yako ya usaidizi. Kwa hiyo tunaona huyu mama alikuwa katika uhitaji mpaka watoto wanataka kuuzwa. Hii inatufundisha hata sasa kuna wanawake hawana akiba hata katika ufahamu wao, hawana akiba hata katika ujuzi fulani, hawana akiba hata katika ubunifu fulani, hawana akiba katika mambo mengi. Yaani wao hawana akiba. Kwa hiyo akikaa amekaa. Kwa hiyo ina maana mume wake akitokea bahati mbaya ametangulia mbele za haki, yeye anabaki sasa ni mtu wa kwenda kulia kama hivyo. Huyu anaenda kuomba misaada, anaenda kutafuta misaada huko kwa wana wa manabii. Kwa hiyo unakuta mwanamke amejikalisha, anasahau kabisa kabisa kwamba mimi ni msaidizi, lazima niwe na kitu cha kufanya, lazima nijue kuweka akiba. Kuna wanawake wengine mume wake ana nafasi nzuri na anampa hela nzuri, anashindwa kuweka hata akiba kwamba baadaye nitakuja kutumia hii hela itanisaidia ama itanisaidia hata kufungua biashara fulani. Mwanamke uwe na uwezo wa kufanya kitu chochote cha kuzalisha mali pale nyumbani, kumsaidia baba, kitu ambacho hakimezi nafasi yako ya usaidizi. Kwa nini nasema kitu ambacho hakimezi nafasi ya usaidizi? Kwa sababu kuna wanawake wengine wakiingia katika hizo shughuli za usaidizi wa kuzalisha mali, wanasahau kulea watoto, wanasahau kumhudumia mume wake, anasahau kuhudumia familia, anaondoka saa 10 usiku, anarudi saa 5 usiku. Kwa hiyo anakuta watoto wamelala, anakuta mume amehudumiwa tu na house girl, anakuwa hana habari na nyumba yake. Huyo ni mwanamke ambaye amevuka hatua yake ya usaidizi. Sisi ni wasaidizi, tufanye usaidizi ndani ya nafasi ya usaidizi na tujue kuweka vipaumbele. Sasa huyu mama anatuonyesha kabisa kwamba alikuwa hafanyi chochote. Halafu anaulizwa una nini nyumbani? Anasema sina kitu chochote. Anasema isipokuwa chupa ya mafuta. Yaani hana kitu chochote, hana akiba, hana chochote, hafanyi chochote. Kwa hiyo unajikuta huyu mwanamke hana akiba ya ufahamu, hana akiba ya ujuzi, hana akiba ya ubunifu fulani, Hana akiba ya vitu fulani fulani muhimu vitakavyomzalishia muujiza. Haelewi chochote. Unajua kuna wanawake wengine hata ukimuuliza, watoto wanasoma shule gani? Anasema anajua baba, si ndio? Si ndio?
Kweli kabisa.
Hao wanawake si unakutana nao?
Kabisa kabisa.
Mtoto wake hajui anakosoma shule, halafu hajui hata anakotibiwa, hajui hata TANESCO namna ya kununua luku, haelewi chochote. Kuna mwingine hata hospitali hawezi kwenda peke yake mpaka apelekwe na mume wake. Mimi nimewahi kukutana na mwanamke mmoja ambaye nikapata habari zake mimi kama mama mchungaji. Anapelekwa hospitali na mume wake. Akifika kule hospitali, daktari anamuuliza, mama unaumwa nini? Yule mwanamke eti hata kuongea hawezi. Anamwambia mume wake, mume wangu, hebu muelezee daktari ninavyoumwa. Mume wake ndo anaanza kuelezea pale. Unajua tumbo linamkata, halafu unajua linamuuma kwa ndani, linamsokota, asema umesahau, halafu nahalisha. Yaani yeye hawezi kujieleza, eh? Anategemea kwamba kila kitu ataelezewa na yule mume. Amejisahau kabisa. Yaani yeye haoni nafasi yake kabisa pale, na haoni kama anahusika na kitu chochote. Anaona yeye ni mtu wa kubebwa tu, kila kitu habebwe. Kuna wengine hata sokoni hawezi kwenda mpaka apelekwe. Mwingine yani hajiwezi kwa chochote pale, hata nyumbani pale. Akikaa nyumbani amekaa. Kwa hiyo hajitambui kwamba kuna kesho. Unajua kuna vitu ambavyo hatuvielewi, lakini kuna vitu tunavielewa kwa sehemu. Kwa mfano Biblia imetuambia kufa, hakika mtakufa. Sisi wote tunajua kufa, hata wewe mtazamaji wangu unajua kufa, si hata wewe tutakufa.
Kabisa.
Tunachoshindwa ni nini? Hatujui nani atakufa lini na nani atatangulia.
Lini?
Hicho ndio hatukijui. Sasa kama tukijua hicho, manake lazima tukae tayari kwa wakati unaoufaao na wakati usiofanyaje, usiofaa, tuwe tunajua kabisa. Kwa hiyo nakushauri mwanamke uweze kuwa na nafasi ya usaidizi pale. Sasa naomba nisome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza hapa kabla hatujaenda mbele sana. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12 pale. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Tasoma pale. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili mwende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Tufanye kazi kwa kutulia. Kila mtu awe na shughuli yake mwenyewe. Mwanamke usikose kashughuli, hata kama andazi nje pale unaweka, mkaa nje pale unaweka, tunyanya unauza pale, tukaranga unauza pale, unafuga tukuku, unauza tumayai twako, unauza na tukuku, unasaidia kukimbiza roho ya umaskini pale nyumbani, na hiyo itakufanya unakuwa na akiba. Lakini sio kila kitu. Unajua saa nyingine ndoa zetu tunawachosha wanaume, kila kitu baba, kila kitu baba, kila kitu baba. Yaani anachoka kazini, anakuja kuchoka na bili za nyumbani na sauti za nyumbani. Shughuli anayofanya mme wako mtegemeze. Kama mme wako ni mtumishi wa Mungu, mtegemeze kwa huko. Kama mme wako ni mkulima, mtegemeze kwenye ukulima. Kama mme wako ni mfanyabiashara, mtegemeze katika ufanyabiashara. Kama ni mme wako ni mtu ameajiriwa ofisini, tafuta nafasi utakavyomtegemeza, kwa sababu wewe ndio mtegemezaji wa hiyo shughuli. Na utakuta ukiingia katika kutegemeza, na yeye anakuingiza mle kwenye mapato na matumizi, anakuingiza. Lakini unakuta kuna wanawake ambao hawataki kujishughulisha chochote, wao wanakuwa kama ni maodita wa mapato ya waume zao, yani mkaguzi wa mahesabu. Anataka ayajue mahesabu, hela umepata mshahara mbona hujaleta, matumizi mbona unaeleza unatumiaje. Hasa kazi anafanya mwingine, ukaguzi unakuwa kwa mwingine. Inaleta vurugu mechi katika ndoa. Na tutaangalia kwamba wanawake wengi sana wanashindwa kufanya hivi kwa sababu wanapenda usingizi, ni wavivu. Hili lazima tuambiane wazi wanawake, ni kipindi chetu kizuri. Wanawake wanapenda usingizi. Hebu tusome hasara za usingizi, kitabu cha Mithali sura ya 20 pale. Kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa wa 13. Sura ya 20 mstari wa 13. Usipende usingizi usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Usipende usingizi usije ukawa nani? Maskini. Lakini pia kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 15 pale, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito na nafsi yake mvivu itaona njaa. Kwa hiyo kitu gani kinamweka mtu katika usingizi? Uvivu. Wanawake wengi utakuta hata kila chakula cha mchana anataka akalale kwanza, utasikia ngoja nilale chakula nijinyooshe, chakula kitembee. Chakula kinatembea kwenye kujinyosha. Nakuta eti Baba Shimwela chakula yani eti nini? Si wanalala wanawake mchana.
Wanalala mchana.
Wanalala mchana. Ukienda huko unakuta mtu kalala mchana. Anategemea mme wake, hajishughulishi na chochote, hata bustani hataki kulima, ni kulala. Kuna mwingine nakumbuka, kuna mwingine anasema mimi mme wangu nampenda sana. Unampenda wa nini? Anasema mme wangu mimi ni chuma ulete. Tunamuuliza chuma ulete kwa jinsi gani? Anasema ana chuma ananiletea, ana chuma ananiletea. Kwa hiyo mwingine ukimuuliza anasema mme wangu mimi ni goli, mimi anasema mimi ni golikipa.
Golikipa.
Hilo neno si unalisikia hata wewe?
Kabisa kabisa.
Anasema mimi ni golikipa. Hivi wewe golikipa maana yake nini? Kazi yako ni kudaka? Wewe ni msaidizi. Fumbua macho, fanya kazi yako ya usaidizi kwa kiwango kile, msaidie huyo mtu Mungu aliyekupa kwa kazi anayoifanya. Kama ni mtumishi, mtegemeze kwenye utumishi. Kama ni mfanyabiashara, mtegemeze katika biashara, lakini usijiite golikipa. Unajua hii habari ya kuita golikipa na hii habari ya kujifanya sijui chuma ulete ndio inatupelekea wanawake tunaitwa hatuna akili. Tunasikia hawana akili, wanawake hawana akili. Unapiga kelele. Kwa sababu kelele zinakuwa kwenye kudai hela. Ni lazima ndoa yako itakusumbua mama. Leo tunaongea habari ya kuweka akiba. Huwezi kuweka akiba kama huwezi kuzalisha hata kakitu kadogo. Ni lazima uwe na uwezo wa kuzalisha kakitu kadogo ndio utaweka akiba. Lakini vinginevyo huwezi kuweka akiba kwa sababu huna kitu chochote cha kuweka akiba. Sasa nataka niongee habari ya mwanamke unapokuwa sasa wewe huna akiba ya kitu chochote. Hapa nataka nirudi kwa sababu wanawake wengi sana wana kesi huko mahakamani, wajane. Kesi zimekuwa nyingi wajane. Oh, nimedhulumiwa mali yangu, sijui na shemeji yangu, oh, sijui wananiingilia, oh, sijui wanafanya. Lazima wakuingilie kwa sababu we mwenyewe umeonyesha huna akiba hata ya ufahamu. Kuna wanawake ukiwauliza mume wako anafanya biashara gani, hana akiba hata ya ufahamu, si ndio?
Kabisa.
Leseni yenu ni ya kitu gani? Hajui. Nyumba kodi mnalipa shilingi ngapi? Hajui. Kuna wengine mpaka hata mwenye nyumba hamjui. Magari haya yameandikwa kadi, mmeaka na magari. Magari haya yameandikwa kadi gani? Sijui. Haelewi chochote. Sasa kama huelewi chochote, ni lazima shemeji aje pale. Ni lazima ndugu aje, kwa sababu we mwenyewe hujiwezi kwa chochote, huna akiba hata ya ufahamu. Huna akiba hata mume wako kazi anazozifanya huzielewi. Kwa hiyo ina maana pale anapoondoka kwenye nafasi, unabaki wewe ni wa kudhulumiwa. Unabaki wewe ni wa kusimamiwa. Unakuta mume wako alikuwa na biashara kubwa, kwa sababu wewe hukujihusisha naye kama msaidizi, unakuta wanabaki wengine zinafilisika zote, unakuta hana kitu chochote. Na kwa sababu pia hakuzoea, anauza vitu vyote. Unakuta mtu ni mjane, ameuza vitu vingapi?
Ndio.
Vitu vyote. Kwa hiyo unajua katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 pale tusome kitabu kile cha Wagalatia sura ya 4. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 nitasoma mstari wa kwanza. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Anasema mstari wa pili pale, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Mrithi wakati wote hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kwa hiyo Unakuta mwanamke huyu ambaye hana akiba ya ufahamu, mwanamke ambaye hana akiba ya ujuzi, ambaye hawezi kujua kwamba yeye ni msaidizi, akakaa katika nafasi ya usaidizi, hawezi kuwa anajua mambo yanayoendelea ya mume wake. Kwa hiyo anakuwa kama mtumwa, na anasema atakaa chini ya mawakili mpaka wakati utakapoamliwa. Utakuta mlikuwa na mali nyingi na mume wako, haujui kuziendesha zile mali, haujui kuendesha zile biashara, hauna akiba yoyote. Ni lazima uletewe wakili ambaye ni msimamizi wa mirathi, na ni lazima akudhulumu. Halafu wewe unabaki unalia. Lakini ni nani amesababisha mambo hayo? Ni kwa sababu hakutaka kukaa katika nafasi yake. Kwa hiyo ni lazima wanawake tuwe na akiba, tujue kuweka akiba. Lakini ili tuweke akiba ni lazima mwanamke ujue kwamba usitumie kila kitu, ujue kwamba ni lazima uweke akiba. Kuna wanawake wanatumia kila kitu. Akipewa shilingi 20,000 leo, 50,000 leo, ni lazima iishe. Ataenda hata mjini, ataenda hata madukani, mpaka ziishe zote. Hana akiba. Kwa hiyo usitumie zaidi ya uwezo wako. Lakini pia usitumie kama sio muhimu na ulazima wa kutumia. Kuna watu wanawake akishakuwa na hela anataka sana ingia kwenye mashindano, anaingia sasa kwenye fashion, anataka mambo makubwa kuliko uwezo wake. Eti hivyo hata huko kwenye elimu yenu si vinapingana kabisa?
Vinapingana kabisa.
Vinapingana kabisa.
Kabisa kabisa.
Mtu atumie kama uwezo wake.
Na ikiwezekana chini ya uwezo wake. Atumie kidogo kuliko anachopata.
Ikiwezekana atumie kidogo kuliko anachopata. Maanake ajue kujishusha ili aweze kupata hela za nini? Za kuweka akiba.
Za kuweka akiba.
Ninaamini kabisa mtaalamu wetu utatusaidia vizuri sisi wanawake.
Sawa sawa.
Hata na mimi nitapata ujuzi zaidi. Kwa hiyo tunaona hapa usitumie zaidi ya uwezo wako. Kuna wanawake, unajua wanaume wanatutegemea sisi. Unajua mwanamume wako anapata mshahara mwisho wa mwezi, au mume wako anafanya biashara, anatakiwa pia akuze mtaji, aweke na akiba. Akikupa zile hela, unatakiwa wewe ndio uweke bajeti nzuri. Sasa unakuta mwanamke ambaye hana hekima, sasa mwisho wa mwezi anabadilisha aina za mboga, zinakuwa mboga 7. Anakalangiza pale. Anabadilisha mavazi. Unakuta ana vitu sasa pale, anaweza kununua na nguo mpya, anaweza kufanya, anatumia kuliko uwezo wake. Muda kidogo hela zimeisha. Hana hata akiba. Wakipata dharura yoyote hawezi kusolve. Kumbe mwanamke unatakiwa wewe sasa utumie akili za kutosha kusudi hata zile anakupa hela, kweli unapika chakula kwa vizuri budget, lakini unakaa akiba. Siku anakuambia mke wangu leo sijapata kitu chochote, unamwambia kuna akiba nilikaweka, nilikatunza. Lakini sio mtu anayetumia kila kitu vyote. Alafu usitumie kama si muhimu na lazima. Na usitumie kwa sababu unazo hela. Kuna watu wanatumia hela kwa sababu ana hela. Ukitumia hela kwa sababu una hela, hautafika mahali popote, kwa sababu kila hela inayoingia unatumia, kila hela unayoingia unatumia kwa sababu una hela. Wakati mwingine mimi naangaliaga hata wanawake, unakuta anapanga nguo ya njano na kiatu chake na mkoba na kilemba kama hivi, ana kila kitu anapanga. Utakuta wardrobe yake imejaa au chumba kizima kina mikoba. Ukibadilisha ile mikoba kwenda kwenye hela, unashangaa ni mtaji wa mfanyabiashara mkubwa sana. Kwa hiyo inakubidi utumie vitu kama ni lazima. Kwa hiyo usitafute mambo makubwa wakati uwezo wenu ni mdogo. Na pia nikataka niseme pia, kaa katika nafasi ya kipato chako, kaa katika aina ya uwezo mlio nao. Nadhani mtaalamu wetu atatueleza vizuri zaidi. Na mwanamke mwenye kuridhika anafaa sana. Ridhika. Ridhika na hali ulionayo, ridhika na uwezo mlionao, ridhika na mapato mnayopata. Usitafute makubwa. Unajua wanawake ndio tunapotezaga wanaume, si ndio?
Kabisa.
Tunawaingiza kwenye mashindano, si ndio? Unakuta unamuingiza mume wako kwenye mashindano. Nataka gari kama ya kina fulani, nataka nyumba kama ya kina fulani, Nataka nguo kama ya mama fulani, nataka kilemba kama cha mama fulani, nataka sijui. Anamuingiza mume wake kwenye mashindano. Ukiingiza kwenye mashindano hamwezi kuweka akiba. Kwa hiyo mwanamke ndio unatakiwa wewe uwe unabana matumizi kama ulivyotuambia, kutumia chini ya kipato chako.
Chini ya kipato chako.
Kwa hiyo tunaona, hebu tusome kitabu cha Mithali pale sura ile ya 21 mstari wa 17. Kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa 17. Mithali 21 mstari wa 17, nitasoma pale. Mtu apendaye anasa atakuwa maskini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Kwa hiyo mtu anayependa anasa, Biblia inatuonyesha kwamba atakuwa maskini. Kwa hiyo tusipende anasa, vitu ambavyo havina maana. Unajua wanawake tunakuwa na mavitu mengine hayana maana, lakini yana gharama mno. Utakuta mtu anagharamia mavazi kuliko mahali anapolala, anagharamia nywele kuliko chakula anachokula, anagharamia viatu, anagharamia kucha kuliko maji anayokunywa. Kwa hiyo unakuta sasa vitu vinaenda vya gharama kabisa, si ndio?
Kweli.
Gharama. Si kuna vitu ambavyo vingine havina hata msingi sana, unnecessary, vinaitwa unnecessary.
Unnecessary.
Unakuta mtu amepanga nyumba, halafu akitokeza, halafu ukaambiwa ametoka kwenye nyumba ile, utakataa kabisa. Unamwona jinsi alivyoweka nywele zake, alivyoweka kope zake, alivyoweka maviatu, alivyoweka mamkoba, alivyovaa mavitu. Unajiuliza, hivi huyu mtu ni vitu hivi? Unakuta gharama aliyovaa kwenye mwili na gharama anayoishi. Wakati huo nyumba kapanga, watoto wanasoma shule hazieleweki, hali ya maisha nyumbani haieleweki, lakini yeye anaenda kufanya vitu vya anasa ambavyo havisaidii. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba kulizika, utaua na kulizika kwa faa sana. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 pale. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 nitasoma pale. Walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Mwanamke aliyeridhika, mwanamke mtaua ni faida kubwa sana. Ridhika na maumbile ambayo Mungu amekupa. Ridhika na kipato ulichonacho cha mume wako. Ridhika na maisha ambayo unayo, huku ukiendelea kusonga mbele kutafuta namna nyingine ya kuweza kuishi. Kwa hiyo tunajifunza pale kwamba lazima mwanamke uwe kichocheo cha kumsababisha mume wako muweke akiba, lakini usiwe kichocheo cha kumfanya matumizi yapande juu. Unajua kuna wanawake anampa pressure mume wake, anamwambia mi kama hutaninunulia dhahabu naondoka, mimi kama sijui hutanifanyia hiki, sijui nafanyaje, mimi kama hutanifanyaje. Yani anataka vitu ili ashindane kule na wenzake, lakini maisha yanashuka chini na wanakuwa hawawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo mwanamke awe kichocheo cha kuweka akiba, na mwanamke awe analeta suluhishi kutokana na akiba ambazo ameziweka. Thamani yako ya mwanamke itakuwa juu sana. Lakini jambo lingine, kabla hatujaenda mbele sana, tunaona kwamba Mungu anatufundisha pia kuweka akiba. Kwa hiyo Mama Shimwela, mtaalamu wetu wa mambo ya akiba na uwekezaji, si tu kwamba mmesoma darasani kwamba tunatakiwa kuweka akiba, lakini Mungu pia anatufundisha na anatuagiza na anatuhimiza kuweka nini? Akiba. Kwa hiyo tumependa tutangulize hili somo kukujulisha wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Radio Lindi FM kwamba tunaendelea na somo la kuweka akiba na kuwekeza, umuhimu wa mwanamke kuweka akiba na kuwekeza. Ujue kabisa kwamba ni somo ambalo litahusu hata mambo yako ya rohoni. Najua ukiwa na maisha yana shida, mambo ya rohoni pia yatakuwa na shida, kwa sababu hata Mungu pia anataka tumtumikie kwa mali zetu, si ndio jamani?
Ndio.
Anataka tumtumikie kwa mali zetu. Hebu tuangalie kitabu cha Mithali sasa pale sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8, nitasoma pale. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida Wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Huyu ni chungu, hana msimamizi, hana akiba, lakini hana akiba. Tunaona anajiwekea akiba wakati wa mvua, wakati wa mavuno, anakusanya wakati wa jua, anaweka akiba. Sasa sisi wanawake tusizidiwe na chungu, tusizidiwe na mdudu anayeitwa chungu, tuweke akiba. Lakini kitabu kile cha Zaburi sura ya 144 mstari wa 13. Zaburi 144 mstari wa 13, tuangalie pale mstari wa 13 pale nitasoma. Ghala zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote, kondoo zetu na wazae elfu na makumi elfu mashambani mwetu. Anasema ghala zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote. Kwa hiyo hata Mungu anataka tuwe na akiba ya jinsi zote, akiba ya jinsi zote, ghala zetu zijae. Kwa hiyo ni agizo hili pia. Tuendelee pia pale katika kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 6 pale. Tunataka kuona umuhimu wa akiba. Mungu naye anatuambia nini? Mungu anatufundisha kwamba tuweke akiba. Sura ya 15 mstari wa 6 pale. Nasoma pale, katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa tabu tu. Nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi. Kwa hiyo lazima tuwe na akiba. Akiba tunajifunza. Atatufundisha mtaalamu wetu namna gani tutaweka akiba. Nani anatakiwa kuweka akiba? Lini nianze akiba? Nani aanze kuweka akiba? Tutajifunza akiba. Biblia inasema mna akiba. Unajua tunapata shida, unapata tukio la msiba usiku kucha, badala ya kuangalia namna gani nitasafiri ama namna gani nitafanya, inakuwa ni namna sasa ya kutafuta misaada, namna ya kutafuta kukopa, namna ya kutafuta kufanyaje. Yaani wengine mpaka mahusiano yanavurugika, anasema mimi nikipata shida hawanisaidii, lakini kumbe yeye pia haweki akiba. Kumbe ukiweka akiba itakusaidia. Mimi napenda kutembea kwenye maandiko, kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 22a. Twende kwenye maandiko pale 22a. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Kwa hiyo huwezi kuacha urithi kama huwezi kuweka akiba. Kama unakula kila unachopata, unatumia kila unachopata, kila siku wewe unamaliza siku, ikiisha siku na hela zake zimeisha, kesho itajijua yenyewe na hela zake. Huwezi kupata nafasi ya kuweka hata kuja kuwarithisha. Alafu anasema huwaachia akiba wana wa wanawake. Hapa anasema, nimeupenda mstari 22a. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Maana yake watoto wake alishawapa, si ndio?
Mpaka wajukuu.
Mpaka wajukuu anawaachia urithi. Lakini bila akiba utaweka? Utaweza? Huwezi. Na usipoweka akiba kila siku utasema sina. Kumbe akiba unaamua tu. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 14 pale. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 14, nisome pale. Anasema tazama, ni Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 14. Tazama, hii ni mara ya tatu ya mimi kuwa tayari kuja kwenu, wala sitawalemea. Maana sivitafuti vitu vyenu, bali nawatafuta ninyi. Maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi wao, bali wazazi kwa watoto. Unakuta tunakosa kuweka akiba. Mtoto tunajua kabisa kwamba anasoma shule, tunatakiwa kuweka akiba kwa ajili ya ada na mavazi. Hatuweki akiba, matokeo yake watoto wanafukuzwa, anasoma miezi miwili kisharudishwa nyumbani, si ndio? Lakini tungekuwa tunaweka akiba kwa ajili ya watoto wetu ingetusaidia. Tungejibana tuweke akiba, ingetusaidia. Kwa hiyo mpaka hapa, mpendwa mtazamaji wangu, tumeweza kupata mambo fulani kiroho kwamba kuweka akiba ni mpango wa Mungu na ni agizo la Mungu. Kwa hiyo na tunamshukuru Mungu mbele yetu. Unajua mambo yote huwezi kuyapeleka kiroho, mengine anatakiwa uyapeleke na ufahamu zaidi. Lakini kiroho tumetambua kwamba lazima tuweke akiba. Kwa hiyo namna gani tutaweka akiba? Wapi tuweke akiba?
Na tuweke akiba kwa namna gani, namna vipi? Tunaye mtaalamu wetu. Kwa hiyo napenda kukaribisha Mama Shimwela utueleze, umweleze mpendwa mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Radio Lindi FM ni mambo gani ambayo unaenda kutuelekeza kuhusu akiba. Mpaka hapo tumeshajua kwamba kuweka akiba kumbe ni mpango wa Mungu, kuweka akiba ni Ukristo, tena kuweka akiba ni mafanikio. Na labda utueleze mambo ambayo tutakayoendelea katika mfululizo wa kipindi kitakachofuata. Karibu sana.
Asante sana mama mtumishi wa Mungu. Yaani umeeleza kibibilia, inashabihiana kabisa na kitaalamu.
Amen.
Yaani mambo uliyoyafundisha ni kanuni ni hizo hizo ambazo pia zinatakiwa zitumike katika taaluma ya uwekezaji na kuweka akiba. Na katika mfululizo wa kipindi chetu nitaeleza kwa kina faida na umuhimu wa kuweka akiba.
Ndio. Ndio.
Lakini sitaishia hapo, nitawaeleza namna gani ya kuweka akiba. Ziko namna nyingi za kuweka akiba.
Ndio.
Nitazichambua, nitazieleza moja moja. Lakini pia nitaeleza njia bora za kuweka akiba. Ziko njia mbalimbali za kuweka akiba. Nitaendelea kuwafundisha katika kipindi kinachofuata.
Amen.
Lakini pia nitaelezea jinsi ya kusajili vikundi mbalimbali katika kuweka akiba.
Aha.
Viko vikundi vingi. Kuna vikundi vinaitwa vikoba, lakini kuna SACCOS, lakini pia kuna benki, taasisi za kibenki.
Aha. Aha. Aha.
Kila mojawapo ina faida zake na hasara zake.
Aha.
Kwa hiyo huko mbele nitaelezea vizuri kabisa hizo jinsi za kusajili hivyo vikundi na jinsi ya kuunda hivyo vikundi na jinsi ya kuviendesha, vinafanyaje kazi, unawezaje kunufaika kupitia hivyo vikundi.
Aha.
Kwa hiyo nitakavyoeleza hivyo vikundi utajiona wewe kabisa unafiti kwenye kikundi gani. Na itakuwa rahisi kwako kukitumia hicho kikundi kuanza kuweka akiba zako, na lengo hasa kuweka akiba ni ili uwekeze. Sio usirundike tu pesa ndani au tu kwenye vikoba au benki. Yaani njia muhimu zaidi ni kuweka akiba, lakini ili baadaye ile akiba uweze kuiwekeza ikakuzalishia faida zaidi. Kwa hiyo nitaeleza zaidi katika kipindi kinachokuja. Lakini pia nitaeleza faida na changamoto ambazo unaweza ukapitia katika hivi vikundi ili uweze kujua jinsi ya kukabiliana na hizo changamoto. Lakini pia ukizijua hizo faida ili uweze kujua ni kikundi gani ambacho mimi katika hali yangu ya uchumi kinanifaa. Je, nafiti kwenye vikoba au nafiti kwenye SACCOS au nafiti benki? Kwa wewe mwenyewe utaweza kuamua na kuchagua unaingia kwenye kikundi gani baada ya kupata ufahamu vizuri na maelekezo vizuri ni kikundi gani ambacho kitanifaa.
Aha.
Ndiyo, mtumishi wa Mungu.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana kuwa na wewe, lakini kwa vile umetuambia utakuja kwenye utatueleza kwenye kipindi vizuri.
Ndiyo.
Kuna vitu vinatuchanganya sisi Wakristo hapo, vikoba. Tunaamini vikoba ni kumwacha Mungu. Na tunaamini kwamba mtu akienda kwenye vikoba huko ni tunaona, kwa vile utatueleza labda namna ya inawezekana labda tunakosea namna ya kuviendesha. Sasa hatukuvielewa.
Au kuvielewa.
Tutashukuru sana tuelewe hivyo vikoba ni vitu gani, SACCOS ni nini, na vitu vingi naona unavitaja UTT, kina UTT,
Ndio. Wote nitawaeleza.
vibubu vya nyumbani, vyote benki tuelezwe, alafu na faida yake.
Vyote nitavieleza vizuri. Ndio. Ndio.
Lakini kingine ambacho kinanivutia sana, hata na wewe mpendwa mtazamaji naona kitakuvutia, kwamba mimi naweza nikawekeza kwenye kikoba, naweza nikaweka akiba kwenye kikoba alafu nikaja kuwekeza.
Ndio.
Yaani nakuja kuwekeza mradi fulani.
Kabisa. Kwa sababu tayari umeshaweka akiba zako, na ukishaweka akiba kule tayari unakuwa na sifa za kukopesheka. Utapata hela zaidi ya zile ulizoweka. Utakuwa na uwezo wa kwenda kuwekeza katika miradi mbalimbali.
Au kama naweza nikawekeza hata zile zile zangu.
Zile zile zako, lakini pia unapata faida ya kupata zaidi ya za kwako, kwa sababu katika vikoba au SACCOS ni kukusanya nguvu pamoja. Kwa kile kitu ambacho ungeshindwa kufanya peke yako, wanasema umoja ni nguvu. Mnapokusanya nguvu pamoja, mnakuwa na mtaji mkubwa. Kwa hiyo inakuwa rahisi katika kule mtaji wa pamoja kusaidiana. Na huu mfumo wa kuweka akiba, kwa mfano kama vikoba, unatambulika kabisa na serikali.
Aha.
Na ni mfumo ambao tayari uko chini ya wizara ya ofisi ya Rais kwa ajili ya kusaidia watu kujikwamua. Na kirefu cha vikoba ni Village Community Bank.
Village Community Bank.
Yes.
Mimi nilidhani kikoba ni mimi nilidhani ni nani?
Kwa ni benki ya kijiji.
Nilidhani ni kimfuko fulani hivi au kimkoba.
Kibakuli au mfuko au kimkoba. Hapana.
Kumbe ni village, kumbe ni benki ya kijiji.
Ni Village Community Bank ya kijiji.
Kwa hiyo vikoba sio kikoba, hapana, ni benki ya kijiji.
Kwa kweli.
Kwa hiyo hizi benki zingine zimerasimishwa zaidi, ziko rasmi zaidi, lakini wakaona wamkwamue na yule mwananchi ambaye yuko chini.
Yuko chini.
Kwa hiyo hii ni benki kabisa, ni kama benki inavyo operate zile kubwa, lakini ina operate kwa mfumo wa kuwachukua watu kutoka chini wenye akiba kidogo, wanakusanya nguvu pamoja na wanaweza kufanya vitu vikubwa kabisa kwa riba nafuu na kwa mfumo ambao ni rahisi, ambao unakubaliana na mazingira ya watu wa chini.
kweli,
Ndio.
Ni mara yangu ya kwanza kusikia hiyo village community bank.
Ndio.
Kumbe ni Vikoba ni benki ya kijiji.
benki ya kijiji. Ndio.
Mimi nidhani vikoba wanamaanisha hela kuweka kwenye mikoba zinatunzwa humo, kumbe ni benki Tutakuwa na wakati mzuri sana, mpendwa mtazamaji wangu.
Hapana. kabisa.
Usikose kuhudhuria kusikiliza vipindi vinavyohusu wanawake ambavyo vinarushwa kila siku ya Alhamisi saa 11:30 mpaka saa 12:30, na marudio yake yatakuwa siku ya Jumamosi saa 7:30 mpaka saa 8:30. Karibu sana, tunakupenda ushiriki nasi. Kwa kuwa tulianza na Mungu na Mungu ametufanikisha mpaka hapa. Naamini mpendwa mtazamaji wangu umepata kitu ambacho kitakusaidia katika maisha haya sasa na baadaye kutuwezesha kuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu hapa kwa sababu ametusaidia. Tuombe. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu kwa kuwa unatupenda. Hata sasa umekuwa katikati yetu kupitia Roho wako Mtakatifu, umetusaidia. Naomba maneno haya yakawe ya uzima, yakawe ya kutuhuisha, ili tuweze kuwa watumishi wako wazuri, na hata kama tutafunguka katika vipato, basi tuelekeze katika kuujenga mwili wako wewe Yesu Kristo, kwa kuwa tumeagizwa kuutafuta kwanza ufalme wako na mengine tutazidishiwa. Tunakushukuru mpaka hapa. Ninamweka mikononi mwako mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Radio FM. Uendelee kumlinda na kumtunza katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Amen.